Ya kwamba amehusika katika maneno ya ufisadi. Na Biblia inasema mti utajulikana na matunda yake. Kweli si kweli? Haya matunda si mnayaona na si mnayajua. Sisi huko kuna mtu anaitwa Rigathigachagua. Najua Cleopas atawapatia pengine habari yake. Ametuambia kwamba pia mimi nikifika hapa ningewajulishe kwamba sisi ni watu wa cousins na Wakamba ni cousins na nyinyi ni cousins. Na amesema niwasalimie, hi cousins. Hi cousins. Ameniuliza nyinyi msimamo wenu katika maneno ya Seth Panyako imefika wapi? Mnataka cousin washikane wasishikane? Umeona cousin anaitwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ametoka huko Ukambani huko Siaikuru akaja kusimama na Seth Panyako. Huyo ni cousin sio cousin? Huyo ni familia sio familia? Kweli nyinyi familia mtaibisha Mheshimiwa Kalonzo Musyoka? Mtamwaibisha? Mtafanya ile kazi yote hiyo safari amechapa hiyo ya bure? Mnataka akifika huko Siaikuru akipata cousins awaambie cousin wa hapo atachagua Seth Panyako ama hatamchagua? Na huyu Seth Panyako atakapochaguliwa, msione tu kama ni Seth Panyako anachaguliwa. Huyu ni mwakilishi wa kwanza atakayeingia bunge kupitia United Opposition. Huyu ndiye firstborn wetu. Mnaamini firstborn wetu atachukua kura? Na nyinyi mbona mnakaa kama nyinyi sio watu wa one term? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Harambee! Harambee! Turekebishe uchumi tusirekebishe? Tumalize ufisadi tusimalize? Watoto wazuiwe kuuawa si wazuiwe? Asanteni sana, Bwana wabariki.
Hey, hiyo one term inaleta raha. Inaleta raha sana. Basi ningependa kabla nimwalike Mheshimiwa Seth Panyako, mnajua Mheshimiwa Edgar Busiega alikuwa anasimama kiti cha ubunge hapa na yeye ndio alikuwa mtu wangu. Huyo ndio mtu wangu. Huyo ndio alikuwa mtu wangu kabisa. Lakini tukafika mahali tukakubaliana kwamba Mheshimiwa Seth aende mbele kwa sababu ya ile umoja wa Waluhya. Ningependa, siwezi alika